Haki leo niko na stress bwana.
Wakadraw 10-10.
India we. Watanzania nyinyi. Nyinyi Watanzania. Hata Mungu anajua tu, Mungu alikuwa anajua. Mungu alikuwa anajua hata nyinyi hamwezi piga Waarabu. Na niliwaambia haki Watanzania wangepiga Waarabu hata sisi tungehama Kenya. Si ni ukweli? Tungehama Kenya. Aibu yenye tulibeba jana Kasarani, vijana walijaribu, walipambana venye walikuwa wanaweza pambana. Lakini ilishindikana. Ni kama watu wa Madagascar walisaliti Raila kwa AU, wakarudi tena wakasaliti huku Kasarani. Unajua wale ni Waarabu wanaishi ndani ya maji, hawana hata majirani. Sisi tuko na majirani wengine hapa. Majirani wengine hapo wa Tanzania. Ati juzi juzi hapo walikuwa wanatuambia tujue male mipaka yetu imefika. Mtanzania mtu anasema Kiswahili anaweza tuambia tuangalie tujue mahali mipaka yetu imefika. Hey, hii mambo imenikera sana. Sasa wacha ninene na nyinyi wa Tanzania. Watanzania, sisi jana tulienda na Morocco na Madagascar mpaka extra time. Eh? Hizo minutes zilikuwa mingi sana mpaka tukaenda kwa penalty. Penalty ni kitu ya hiyo ni kitu ya kubahatisha, unaweza pata ama ukose. Sasa hizo ni gamblings. Wakenya waling'ang'ana na nyinyi mlinyoroshwa 1-0. Timu yenye sisi tulinyorosha 1-0.
Kwani one time ulienda Tanzania?
One time ilienda Tanzania. One time ilienda Tanzania. Sisi kama Wakenya hatujafurahia na nyinyi. Sisi tumechoka na tabia zenu kabisa, nyinyi wa Tanzania. Hamwezi tuambia sisi tujue mahali mpaka yetu iko. Nyinyi mnakuja sana na mkiendelea kuja hivyo, kitu ya kwanza viwete wote tutafukuza, si ndio?
Eh,
Viwete wote wako hapa Nairobi wanasumbua watu wakiombaomba, watarudi Tanzania. Viwete wako Nairobi, viwete wako Mombasa, wako Kisumu, wako wapi, watarudi kwao. Kama ni hivyo. Juu sisi tunaishi na nyinyi na heshima, na nyinyi mmejaza kiburi. Huyu mama wenu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Anaringa na kiti ya mkufu.
Marehemu.
Marehemu mtu alikufa, unaringa na kiti yake, si atafuta yake. Eh, si aombe kura yake yeye pia apewe yake. Tujue yeye nani. Na mbona anafunga Tundu Lissu? Si atoe huyo Tundu Lissu wapambane na yeye. Wewe mama, ukiendelea hivyo, mimi naona sisi kama Wakenya tunakupea mimba. Huyu mama tunampea mimba ama tunampea mimba?
Apewe.
Tunakupea mimba. Hiyo ndio kitu sisi tumeona. Tunakupea mimba wallahi. Na hiyo Taifa Star hiyo ya Tanzania. Hiyo maneno sisi tumekasirika. Saa hii tumekasirika. Tumekasirika. Millions imeenda millions. Millions ya William Samoei Ruto, His Excellency.
Affordable house.
Yeah.
Affordable house imeenda.
Yeah.
Vijana walikuwa wanaenda kupata 3 bedrooms. Sasa 3 bedrooms hawatapata. Millions pia hawatapata. Eh? Watu wengine wanasema naona hata Rayvanny anapost ati Gachagua ndiye alikuja na swara ati kutoka US. Ndio ikaweka vijana wakatandikwa. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ni ukweli pia.
Eh,
Ai, basi Gachagua hata wewe pia inafaa urudi US. Kama ni hivyo hata rudi tu, rudi tu wewe umeharibu maneno bwana, umechoma. Bwana jana tulikuwa na hata tag bwana. Hata saa hii appetite ya kusoma gazeti hakuna. Siwezi soma gazeti saa hii. Siwezi soma gazeti. Siwezi soma gazeti. Tanzania mujifunze mkue kama watu wa Uganda. Wa Uganda hawana maneno na sisi. Walijaribu kupambana na sisi kidogo kwa mambo ya Migingo na tulimwambia Museveni, we, akakuja akafunga mdomo yake. Unajua mzee anajua amezeeka, sasa hawezi kuwa na mambo mingi. Lakini huu mama na hao watu wake, ukikosa kujuana na Wakenya, sisi hapa mbeleni hapa karibu tunaona tutakupea mimba. Tutakupea mimba unyamaze, funga mdomo kabisa. Ama ni aje? Si ndivyo Wakenya? Sisi tutampea mimba. Afunge mdomo yake kabisa. Tuko na jirani yule anaongea too much. Sasa shida yenye iko, hatuwezi ongea na hao na Kiswahili na Kisungu, lazima tu communicate na hao na Kiswahili. Hey, tumeshukuru mulifika robo finali na mumeandika record, mmefika robo finali. Sasa mtosheke na hiyo. Sisi hata hatuko na haja na hiyo kikombe ya Chan. Hiyo jina ni ya Chinese, sikia Chan. Jina ya China, kikombe ya watu wa wanachama hatuna haja nayo. Sisi tulikuwa tunajaribu kucheza kidogo, nyinyi mpate hiyo pesa na nyinyi pia imewashinda. Nyinyi pia imewashinda kama Watanzania. Sasa mfunge mdomo, muendelee na shughuli zenu huko kwenu, na mkiendelea kuchokoza sisi tena, mtajua mjui. Mtajua mjui. Hatuwezi tuma KDF, ni kutuma tu Recce Squad peke yake. Hapo tu kwa boda. Wanalima nyinyi, wanalima hiyo kijiji yenu na tunasogeza mpaka. Ama ni aje? Si ndio? Si ndio? Ndio wajue kwamba Wakenya ni commandos.
Kenya, Nairobi na Kenya is the giant of Africa. A great city under the sun. Unaweza compare na Dar es Salaam wale watu wanasema Kiswahili sanifu. Unaweza compare? Huwezi compare. Sisi hata kama tulinyoroshwa, tuliamua tu tuwaachie hao watu wa Madagascar, watu wamezingirwa na maji. Tuliamua tu tuwaachie. Hauwezi letea sisi upumbavu hapa na upusi. Hapana, hiyo tumekataa. Hapa Kenya kuna kabila zingine noma. Noma sana. Noma. Kabila zingine noma sana. Kabila zingine noma. Noma, ukileta noma wanakuletea noma. Ukileta noma wanakuletea nini? Hapa Kenya tuko na 42 tribes. Na kuna wale wa dangerous. Wamenyamaza tu. Usijaribu, utakula mawe kama risasi. Ukicheza. Watakula mawe kama nini? Kama risasi. Mimi ni hayo tu. Ni hayo tu kwa saa hii, sina maneno mingi. Tuko na stress hapa kwetu. Hiyo kikombe imeenda, hata ikiwezekana Rais Ruto, hiyo fainali wasicheze hapa. Wasicheze hiyo fainali hapa. Hiyo fainali waende wacheze Tanzania ama Uganda. Fainali gani inachezwa hapa na sisi hatuta involve kwa hiyo kitu. Hatuta participate. Fainali gani? Hata waende wacheze kwa nchi nyingine. Sisi bwana, hiyo kitu ilituuma sana bwana. Yani jana karibu nipate hata tak. Hata tak bwana, ni kama bibi aliniacha jana. Bwana. Nilitamani hata kuhara bwana. Iliniuma bwana. Three bedrooms imeenda na millions. Millions na rais alishakubali kutoa millions. Hapana. Sasa mimi hata hiyo story hiyo mjadala nimemaliza, nimeenda. Nyoa hiyo video. Sasa nyoa hiyo video. Nishanena na Watanzania, hiyo ni